Ndiye mwanangu.
Sio hii haitojirudia tena.
Asiwe malaya kama mie.
Mimi mwenzenu nashangaa. Hapa nilipo mwenzenu niko kwenye mshangao. Tena nashangaa kabisa, tena nashangaa. Nini hasa? Eti hao wanaoitwa chula kwenye mitandao. Binadamu kweli akaitwe chula? Chula naye mjua mimi anayekaa bwawani, anakaa visimani, wakati wa mvua kwenye midizi ndio chula. Mimi siku hiyo nasikia chula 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 chula, nikadhani sijui chula hawa walioumbwa na Mungu, kumbe hawa binadamu waliozaliwa na binadamu. Kweli utakuta mtu anatoka nyumbani anajiandaa kwenda kukaa uchi kuuliza na eti naenda kucheza mimi chula, ndani hana chochote. Wamepata hii chupi yao bikini, wakiweka uzi kwenye matako humo, basi wanaenda kukudua tena uchi wa nyama. Hivyo hamjisikia aibu? Hamna wazazi? Sisi wazazi tena tunasema mwanangu yuko Dar es Salaam. Aka ukija kutizama sasa hivi hizo simu zenyewe hata wazee wanazo, wakileta sijui YouTube, wakija kuangalia YouTube anakuta mwanawe yuko uchi wa nyama. Hivyo kweli maadili haya maadili gani? Haya maadili gani? Lakini ukitizama kwa mfano kama mimi nasema hawa wameshindikana. Hawa wameshindikana na wazazi wameshindikana. Nisingesema hivyo wewe kweli, wewe mwanao unamuona anafanya matendo hayo, unashindwa hata kumuuliza kwanza, mwanangu wewe fanya hivi, kwa nini unafanya hivi? Unanizalilisha. Hasa sisi wanawake tunazalilishwa. Au mwanao kumfunda, hukumfunda. Eti mimi leo mimi namwita nani Nyikanga aje mwanangu aje kunifundia, kukufundia kwenyewe hivyo, anaambiwa aende akakae uchi. Mke wa mtu anaenda kukaa uchi. Jamani, tafadhalini. Na hata hivyo vile vile na serikali yetu zamani walikuwa wametawala wanaume. Wanaume hata kama tukikaa uchi wanasema shauri yao. Lakini kilio changu nalia na wewe rais wetu mwanamke, naomba hili jambo uliangalie, tunadhalilishwa kwenye mitandao humo, unaona hata aibu kuangalia. Utamkuta mtu anaacha kuangalia movie ya kawaida ilivyochezwa, anaangalia chula, mtu mtoto wa mtu umezaliwa. Mwingine huyo shakula mahali, mtoto wa watu mshamwambia mahali mwanangu hapa 700,000, mwingine 3,000,000 kashalipia. Hayo matako yenyewe hayo, usingetaka 3,000,000 kwa ajili ya hayo matako, lakini mtoto wako matako yenyewe anaenda kuyaweka nje. Hivyo mnatendea haki nyinyi? Mnaiba hela za watu. Mnaenda watoto wenu mnawatapeli watu, wanatoa hela 3,000,000, mtoto wa watu anahesabu 3,000,000 anatoa, na asingelipa 3,000,000 kwa ajili ya hayo matako. Sasa mtoto wako matako anaenda kuyaweka nje, ambaye yale uliotolea aliyotolea mahali, wewe mwenyewe unacheka tu. Sasa hayo maadili mabaya. Na rais wetu nakuomba ili neno likemee, tunadhalilika wanawake, tena tunadhalilika. Ukienda kwenye miziki, bwana, stage show wanawake kukaa uchi. Yule mwimba mziki mwenyewe wanaume wanavaa vizuri, kiatu kizuri, ndugu yangu utamtaka, lakini hawa watoto wa kike, watoto zetu sisi wanakaa uchi. Kwa nini wasivae nguo ya kawaida? Hivyo hawawaoni wenzao wanaoimba taarabu? Wanaoimba taarabu aka nguo zao za heshima, shungi lake, hata kama hakujifunika ushungi, lakini nguo yake imeshuka mpaka chini. Wewe shiti raha, unaangalia mwanzo mwisho. Lakini nenda huko kwenye mziki, sijui singeli, sijui nini, mama yangu we, nguo tena wanaiweka kichwani. Hivyo kweli haya maadili haya sio maadili, haya sio maadili. Mizali mwanamke mwenzetu umeshika uongozi, ndio rais wetu wa Tanzania, ili uliangalie likemee. Tunadhalilika wanawake, aibu. Kama mimi nakuongopea, angalia mitandaoni humo, Utajionea mwenyewe, sio mimi haya anayoongea hapa naongopa. Angalia kwenye mitandao humo jinsi wanawake tunavyodhalilika, watoto wetu wanatudhalilisha. Hata ukipita barabarani unasema umevaa, kumbe hujavaa nguo, uko uchi. Kwa sababu yule mtoto wa kike mwenzako kishavaa nani, kishakaa uchi, na wewe hata kama ukivaa nguo uko uchi. Jamani, tafadhalini watoto mujifikirie, watoto mujiletee heshima. Hivi Mwenyezi Mungu maradhi anayetuletea mara typhoid, mara sijui kigonjwa gani, katuchoka, katuchoka. Kwa maana mambo haya tunayofanya sio. Mtoto wa kiume anageuka mwanamke, mtoto wa kike anageuka mwanamume, anamuoa mwanamke mwenzake, anamsaga mwanamke mwenzake. Hiyo sheria Mungu anatuletea maradhi, alafu tunasema jamani mwe maradhi sijui nini. Mungu sasa hivi ndiye anatuhukumu huku huku duniani, hataki kungoja kesho hata kidogo. Na maradhi tunayapata kwa ajili ya makosa tunafanya sisi wenyewe. Tunakaa uchi, wanaume wanageuka wanawake, wanawake wanageuka wanaume. Aka hivyo ukweli huu hivyo Mwenyezi Mungu, kwa mfano kama wewe umezaa mwanao kakufanyia maovu, utakasirika? Utachekea? Lazima utakasirika. Kwa nini mwanangu umenikosea? Na Mwenyezi Mungu lazima akasirike, kwa sababu tunamkosea. Hayo tunayofanya sio ya ukweli. Tena kwa dini zote mbili, hakuna dini ya Kiislamu, hakuna dini ya Kikristo, wote tunawakosea. Ni dini Mwenyezi Mungu ameweka pande zote, hakubagua. Inatakiwa kama dini ya Kikristo wafate maadili yale yale yaliyoandikwa, na dini ya Kiislamu tufuate mambo yale yale tuliyoagizwa. Sasa isitoshe tena tukatoka maadili ambayo yaliyoagiza Mwenyezi Mungu kwenye Biblia, yale yaliyoandikwa kwenye Biblia tuyaache, tunachukua yetu. Ya kwenye Korani tuyaache, tunayachukua yetu. Mungu tunamkosea. Mungu tunamkosea jamani, jamani, jamani. Kilio changu mimi, Mungu tunamkosea. Kwa nini tunadhalilika? Hivyo tujisikia aibu. Unakaa uchi wewe, alafu unatoka hapo unapita barabarani kuonyesha wa kidole, unaona wewe kizuri sana. Sema hebu mwangalieni yule, mwangalieni yule. Eti leo yule wazako wanakuchukua tena, wanapiga simu tena walipopata, wanapiga simu nani, wanakupiga ni picha, wanarusha kwenye mitandao, wanakuangalieni mpaka baba yako anaona. Hivyo huo ukweli? Na kuomba rais wetu ili ulifumbie, ulitolee macho, ulikemee. Tunajisikia vibaya humu mitaani. Singeli kisimama mama yangu, hakuna mtu atakayevaa nguo. Ikija hiyo sijui wenyewe naita matarumbeta, mama yangu, hakuna mtu atakayevaa nguo. Chura yuko barabarani, wanakaa uchi. Kuuliza sisi chura, chura jamani, eh? Chura wa kwenye maji anakaa visimani, sio nani anakaa kwenye bwawa bondeni, kwenye mito ya maji ndio anayekaa chura. Sio binadamu. Umezaliwa una baba una mama, eh bwana, unaenda kujiita chura. Kuuliza shughuli ya shoga yangu, umekubali kuachwa ili uende ukamfurahishe shoga yako kakae uchi. Mume huyo mume gani? Umemwona mjinga ukakae uchi, hicho alichokitolea mahali arudi tena kina thamani, nendaga huko kakaege uchi. Kwa hiyo tunakuja kusema wanaume wabaya na sisi wenyewe wabaya, hatujichungi. Na kama hatujichungi, jamani, nyinyi watoto wa kike, narudia tena, watoto wa kike mujistiri. Ndio maana wanaume mpaka sasa hivi, mimi siwezi kuoa we. Ataoa vipi? Huyo chura kamuona atakuwa na matamanio ya kuja kukuoa wewe. Keshaona mwanzo mwisho chura wenyewe. Lakini ukivaa mwanaume lazima atajipiga, lazima atajipiga yule. Mimi kwa vyovyote nimuoe, nimweke ndani. Kama ni chura mwangalie yeye ndani, yeye kama yeye. Chura wakamwona watu dunia nzima kweli. Sasa nachosema jamani, mpunguze kukaa uchi, sio vizuri. Na wewe rais mwenzetu, rais wetu ni mwanamke mwenzetu, Kuna nani, tumeshukuru Tanzania kumpata rais ni mwanamke, maana mama wewe mwanamke ni mama, una uchungu wa watoto. Sasa nakuomba ili neno likemee. Asante. Mimi naitwa Bibi Chaka, sina mengi.